Shukran, jazakallahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri ad-din wad dunya. Thumma as-salatu was-salamu ala al-habib al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha al-ikhwa, kama kawaida katika siku ya Jumatatu na leo Jumanne, baada ya salatu dhuhuri tunatafsiri kitabu cha Allah tabaraka wa taala Al-Qur'anul Karim, na tunaelemea zaidi katika tafsiri ya Ibn Kathir rahimahullahu taala kwenye kitabu chake alichokiita Tafsirul Qur'ani Al-Azim. Kwa hiyo katika siku ya leo tutakuwa katika aya 13 katika Suratul Ahzab, sura 33 kwa mpangilio wa Qur'an. Tulisema kwamba hapa Allah anazungumzia masala ya vita vile vya Ahzab, vita vya makundi. Kwa jina jingine vinaitwa vita vya Khandaq, vita vya mahandaki. Kwa kuwa Waislamu walichimba mahandaki vikaitwa Ghazwatu al-Khandaq. Na kwa kuwa kulikuwa na makundi mengi katika vita vile, katika upande hasa wa mushrikun kulikuwa na watu wa Makka, Makuraish, kulikuwa na Waarabu wengine, kulikuwa na Mayahudi, Banu Ghatafan na mengineyo, vikaitwa Ahzab. Kwa hiyo ulikuwa wakati mgumu mno kwa Waislamu, kwa kuwa walivamiwa katika mji wao Madina, lakini hawakuingia ndani ya Madina, ni nje ya Madina, lakini katika sehemu ya Madinatul Munawwara. Na hawa disbelievers makafiri walikuwa ni wengi. Waislamu walizingirwa pale kwa masiku kadhaa, ambapo ilipelekea mpaka baadhi ya wanafiki waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika lile jeshi wakasema maneno kadhaa ambayo Allah ameyaripoti katika hii Qur'an. Na tukaishia katika wiki iliyopita tukasema kwamba wa idh yaqulu almunafiqun, na kumbuka aliposema wale wanafiki, walladhina fi qulubihim marad, na wale ambao katika nyoyo zao wana maradhi. Tukasema maradhi ya nyoyo hapa sio kwamba ni moyo umeziba upelekwe katika hospitali ya Kikwete pale Dar es Salaam ukazibuliwe, bali ni maradhi ya nyoyo, maradhi ya iman, dhaifu iman, unyonge wa iman, maradhi ya shaka, maradhi ya unafiki. Walisema ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura, hakutuahidi chochote Allah wala mtume wake isipokuwa udanganyifu tu. Yani kama kusema wametutapeli tu huyo Allah na mtume wake. Ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, hakutuahidi sisi Allah na mtume wake illa ghurura, isipokuwa udanganyifu, uongo, utapeli, kwamba tutashinda hapa, alafu mbona kizazani hiki hatushindi? Leo siku ya ngapi leo? Sasa Allah anasema idh qalat ta'ifatu minhum, nakumbuka Muhammad liliposema kundi katika hao, ya ahla Yathrib, enyi watu wa Yathrib. Yathrib ni mji wa Madina. Mwanzo ulikuwa unajulikana zaidi kwa jina hili Yathrib, baadaye jina ikawa zaidi inatumika ni Madina Al-Munawwara. Sawa jamani, Madina tu ni Madina iliyokuwa imepata nuru kwa kuingia kwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna Madinatul Munawwara, alafu kule kuna Makkata au Makkatul Mukarrama. Sawa?
Wale jamaa wa Pemba, marafiki zangu wengine wanasema alafu kuna Pemba al-Mukarrama, Pemba al-Musallama. Yani nasema kuna Makkah al-Mukarrama, Madinatul Munawwara, alafu na Pemba al-Musallama, yani Pemba iliyosalimika. Hiyo haipo. Unajua kwamba kuna Makkatu al-Mukarrama, kuna Madinatul Munawwara. Sasa hii Madina ilikuwa inaitwa Yathrib hapo mwanzo. Sasa watu walisema kuambia wenzao katika hivyo vita, ya ahla Yathrib, enyi watu wa Madina nyinyi, la muqama lakum, leo hakuna sehemu ya kukaa hapa, farji'u, rudini kwenu Madina. Maanake hapa sasa wanafiki wanaendelea kuzungumza, rudini kwenu Madina. Hili ni katika kundi la Waislamu ndugu zangu. Kuna ambao wanasema turudini zetu Madina. Kuna wanaoropoka hapa bwana, tutapigwa tu hapa. Allah anasema wayastadhinu fariqun minhum, na ikawa linataka ruhusa, wayastadhinu linaomba ruhusa, fariqun minhum, kundi katika wao linaomba ruhusa kumwomba nani? Annabiyya. Wayastadhinu fariqun minhum annabiyya, kundi la katika wao linamwomba mtume ruhusa. Yaquluna, wanasema inna buyutana aura, hakika nyumba zetu sisi ziko wazi, yani hazina ulinzi wote. Aura yani ziko uchi. Inna buyutana aura, nyumba zetu sisi ziko uchi, kwa maana kwa majumbani tunakotoka hakuna hata mlinzi, hakuna mtu angalau kusema hey, hamna kuingia hapa. Allah anasema wama hiya biaura, lakini hizo nyumba zao haziko tupu. Yuriduna illa firara, hawataki isipokuwa kukimbia tu basi. Kwa hiyo walipona vita vimeshazidi vile, kwamba muda ni mrefu, njaa pia ilikuwa ni kali, wanafiki wakaanza kuomba ruhusa, wengine kwanza wakaanza kuambiana, bwana watu warudi, bwana watu waondoke, bwana hali imekuwa nzito, turudini majumbani. Wengine wakaona toki kistaarabu, waombe ruhusa ya uongo uongo, inna buyutana aura, ya Rasulullah, majumba yetu huko yako wazi, yani hayana watu, hayana walinzi, ni wanawake watupu. Allah anasema ma hiya biaura, wala majumba yao hayako uchi wala hayako matupu, isipokuwa ni justifications ambazo Allah ashaziona kwamba hizi sizo, hazina maana. Wataka kufanyaje hawa? Wataka kukimbia tu. Walau dukhilat alaihim min aqtariha, Allah endelea kuzungumza kuhusiana na hawa wanafiki kwamba walau dukhilat alaihim, na lau wataingiliwa wao katika mji wa Madina, yani lau wangeliingiliwa wao, yani kwa maana watu wangeingia katika mji wa Madina, min aqtariha, katika sehemu zake mbalimbali, yani watu mfano wakaingia kwa juu, wakaingia kwa chini, wakaingia kwa ubavuni, kwa wapi, kulingana na jiografia ya Madina. Thumma su'ilu alfitna, kisha wakaombwa fitna, yani kufanya fitna, kufanya mtihani wowote ule. Mfano akaombwa kukufuru. Kwenye Ibn Kathir anasema thumma su'ilu al-kufr au an yakfuru billah, wamkufuru Allah, wakubali kuacha Uislamu na mengineyo, la atauha, wangelikubali. Kwa hiyo fitna yote ambayo wale wangeiomba kwa wale waamue labda kuwa betray wale, yani kuwasaliti wenzao, na wangekubali. Wama talabbathu bihi illa yasira, na wale wasingekaa isipokuwa muda mchache tu, wasingelikaa humo katika kusubiri isipokuwa ni muda mchache tu. Kwa hiyo Allah anazungumza jinsi gani hawa Waislamu ambao walikuwa katika eneo lile walipopata shida, na makundi ambayo ni ya kinafiki yalipoibuka katika vita vya Ahzab, vita vya makundi. Allah anasema laqad kanu ahadu Allah min qablu, hakika wao walikuwa wamemwahidi Allah kabla. Walimwahidi vipi? La yuwalluna al-adbar, la yuwalluna al-adbar, hawatorudi nyuma. La yuwalluna kwa maana hawatoipa mgongo eneo la vita, hawatoondoka, hawatomwacha mtume peke yake. Ndio la yuwalluna al-adbar, hawatorudi nyuma kwa migongo yao, kwa maana wakapa eneo la vita mgongo, wakafesi majumbani mwao, manake wakarudi. Waliahidi hivyo kwamba watapambana mwanzo mwisho. Wakana ahdullahi mas'ula, na imekuwa ahadi ya Allah siku zote ni yenye kuulizwa. Sasa ahadi yao waliahidi kwamba watakufa pale pale vitani, hawataondoka. Leo mbona atakawarudi kwa hoja mbalimbali? Sasa Allah anasema qul, sema Muhammad waambie, lan yanfa'akumul firaru in faradtum min al-maut au al-qatl. Qul lan yanfa'akum, waambie Muhammad kwamba hakutokuwanufaisheni nyinyi alfiraru, kule kukimbia, yani kukimbia hakutokusaidieni chochote. In faradtum min al-maut, ikiwa mnakimbia kufa, au al-qatl, ama mnakimbia kuuawa. Kama mnakimbia mauti ama kuuawa, hakutokusaidieni, manake mtakufa popote pale mtakapokwenda na mtauawa. Kama ni kadari ishapangwa ufe, basi hata ukimbie utauliwa huko huko. Nyinyi mnakumbuka Allah anatuambia aina matakunu yudrikumul maut walau kuntum fi buruji mushayyada, popote mtakapokuwa mtapatwa na mauti, hata mkiwa katika ngome iliyokuwa imara namna gani, lakini bado mauti ikifika muda wake utaondoka tu. Tunaona duniani huko kuna watu wanakufa wengine katika maikulu, mtu anakufa ikulu, ikulu mtu anakufa kwa kupigwa risasi. Tumeona hapo Zanzibar, katika historia tunasoma historia ya Zanzibar, nani ameuliwa ikulu? Nani? Nani hapa? Nani anakumbuka? Nani kauliwa ikulu? Naam? Mzee Karume. Sisi tumeelewana? Na wengineo. Kwa hiyo hata huyu katika ngome namna gani yenye uimara vipi, kama hadi yako imefika utaondoka. Wa idhan la tumatta'una ila qalila, hivyo hamtostarehesha isipokuwa muda mchache. Kwa hiyo kama mtu atakimbia jambo la kheri kwenda katika jambo la shari, eti kwamba huku atakufa, Allah anasema huko anakokwenda atakaa tu kwa muda kama siku zake hazijafika, lakini bado atakufa vile vile. Kwa hiyo ilikuwa ni hoja Allah anamwambia mtume kwamba awaambie hawa waumini ambao na imani dhaifu, wanaokimbia katika vita, wanaotawanyika, kwamba wawe na msimamo. Qul, sema Muhammad waambie, man dhalladhi ya'simukum min Allah, ni nani atakaye kukingeni ama atakaye kulindeni nyinyi kutokana na Allah tabaraka wa taala. Man in arada bikum su'a, atakapokutakieni kwenu nyinyi Mola wenu ubaya, labda mfano wa kifo, atakaye kukingeni ni nani? Au arada bikum rahma, au atakapokutakieni kwenu nyinyi Mola wenu rehma, huruma, awape rahma zake juu yenu, atakayezuia kwamba msipate hizo rahma ni nani? Na tunaona katika dunia hii kwamba kuna watu kama wanaamua, wewe bwana fanya application fulani usipate, alafu anakuta baadaye umepata, sema da, jamaa ameingiaje? Ni aya tu kwamba Allah akiamua kwamba akupe rehma zake utapata tu, hata kwa njia yoyote ile ambayo Allah anaijua utapata. Wala yajiduna lahum min duni llahi waliya, wala hatopata wao sio Allah mlinzi au rafiki wala nasira, wala mwenye kuwanusuru. Kwa hiyo kama Allah atapanga, atakusudia kwamba mtu afikwe na jambo baya, hakuna atakayetetea kwamba jambo hilo lisimfike mtu. Au kama Allah atapanga kwamba upate rahma zake, upate neema zake, hakuna atakayezuia. Qul illahumma malikal mulk tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allah anatuambia hivyo kwamba ewe Allah mfalme wa falme, unampa falme unayemtaka, unamnyima falme unayemtaka, unamtukuza unayemtaka, unamdhalilisha unayemtaka. Kwenye mikono yako kuna kheri zote. Hakika wewe Allah jua kila kitu ni mwenye kuweza. Kisha Allah anasema qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum walqa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina wala yatuna al-ba'sa illa qalila. Wanaweza kusema wale ambao qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum, hakika Allah anawajua wale wenye kutia kizingiti, yani wenye kuzuia, al-mu'awwiqin, wenye kuwazuia katika nyinyi. Kuna watu kazi yao ni kuzuia. Walqailina liikhwanihim, na wale wanaosema kuambia ndugu zao, halumma ilaina, njooni mwe pamoja na sisi. Kumbuka hapa tunazungumzia katika masala ya vita vya Ahzab. Watu wengine walikuwa wanataka waondoke, wanawashawishi wenzao. Sasa Allah anajaribu, anazungumza hapa kutoa majibu kuonyesha kwamba maisha yao ya baadaye yatakuwa vipi kama Allah anaamua. Kwa hiyo kuna wanaoweka kizingiti kwamba watu fulani wasifanye, na kuna wanaosema njooni huku muwe na sisi, maanake wasishiriki katika vita. Allah anasema hapo wala yatuna alba'sa, wala hawatokwenda katika vita illa qalila, isipokuwa wachache. Illa qalila, isipokuwa wachache. Kwa hiyo ukisoma hizi aya za Qur'an ndugu zangu, zina mambo makubwa sana wakati mwingine ukiangalia kwa umakini. Allah anazungumza na wanafiki wakati huo masahaba wapo katika ile battlefield kabisa, watu wapo. Anazungumzia kuna watu ambao wanaozuia wenzao, kuna watu wanaosema hivi na hivi, kuna watu, maanake jambo alikuishia kule mpaka leo. Kama kuna yani misunderstanding za haki na batil, uongo na ukweli, itakuwa kuna mvutano kama huu ambao Allah anazungumza hapa. Mpaka leo kunapokuwa kuna haki na batil, lazima kutakuwa na makundi haya mawili. La haki litakuwa na wanafiki ndani, kwamba watu wanao discourage wengine, bwana msifanye, bwana hiyo ni maana yote, unajua you know, ili watu waache. Sawa. Alafu na kundi la watu waovu lenyewe litakuwa lina nguvu zaidi, kwa sababu linapata msaada na hawa sasa ambao ni wanafiki wa huko wanakwenda kutoa support kule. Lakini Allah anasema analotaka yeye hakuna kulipinga, litakuwa. Ndio maana Waislamu walishinda sana kipindi hicho. Ashihatan alaikum, maana ni mabakhili juu yenu. Ashihatan alaikum ni watu ambao hawataki nyinyi mupate. Katika lugha ya Kiarabu unaposema al-bakhil ni mtu bakhili, ni mtu ambaye ni mgumu kutoa. Lakini ashahihu ni bakhili zaidi, maanake hata yeye mwenyewe pia anajifanyia ubakhili. Huo ni ashahih, maanake ni zaidi ya bakhili. Maanake bakhili anaweza yeye asitoe kumpa mwingine, afaidike mwingine, bali yeye mwenyewe pia anajinyima. Kama ni chai anaweza akaua winga akanywa baadaye na mchana moja kwa moja, lakini hela anazo, lakini paka mwenyewe pia anajifanyia nini? Ubakhili. Hela za kununua nguo anazo, sema hizi bwana zinatosha bwana. Izad fi dunya yuhibbuka Allah wazad fi ma inda nasi yuhibbuka an-nas. Anatoa hadithi, ipe nyongo dunia Allah atakupenda, yape nyongo aliyokuwa na watu, watu nao watakupenda.
Kwa hiyo anatosheka na mavazi yake hayo ya kuchakaa chakaa na nguo za ovyo ovyo. Kumbe ni shahihi. Sifa hii si sifa ya waumini. Muumini akiwa nacho anatoa kwa wenzake, yeye mwenyewe pia nacho, yeye mwenyewe pia naye hajinyimi. Tumesoma katika hadithi kwamba inna Allaha yuhibbu idha an'ama 'abdan an yara athara ni'matihi alayhi au lahu, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, kwamba Allah anapenda kama atamneemesha mtu basi aone neema ile aliyomneemesha mtu, athari yake. Huyu mtu ana neema, basi ile neema aione kwamba kweli amevaa vizuri, anakula vizuri. Na Mtume hii alisema kwa sababu walijua na sahaba mmoja ambaye alikuwa amevaa ovyo ovyo sana. Mwambie halaka min mali, wewe bwana una mali? Akisema ndio, mimi na mali ninazo. Una mali gani? Hebu niambie. Akisema mimi nina ng'ombe, si nina ngamia, si nina farasi. Baba sikiliza bwana, Allah akikupa jambo anasema yuhibbu an yura athara ni'amihi lahu. Allah akimpa mtu neema anapenda kuona athari ya neema zake kwa yule mtu. Chukulia tu mfano wewe mwenyewe, mtu umemwona kwamba ana shida, hana nguo, alafu kamnunulia nguo kampa, alafu kesho unamwona amevaa nguo zile za ovyo ovyo, wewe utajisikiaje? Utapenda uone zile nguo amezitinga au utapenda avae mavazi yake yale ovyo ovyo? Unapenda zile nguo ambazo zilizomnunulia afanyeje? Azivae. Mtu ana njaa, bwana mimi sijala, ukimpa pesa ende akale, wewe unapenda umuone anakula au bado naye apange bajeti zake nyingine? Unapenda ale, maana ile neema ambayo wewe unataka, yani ule uliomjalia kwayo unataka uione. Kwa hiyo Uislamu unataka sisi tuwe ni wakarimu, sio mabakhili. Sasa Allah anazungumzia hapa kuhusiana hawa ambao ni watu wanafiki kwamba ashihatan alaihim, wao ni wachoyo mno, ni mabakhili mno wao. Fa idha jaa alkhawfu, wakijiwa wao na hofu. Na hofu hii ndugu zangu swala zima la kivita. Wanapojiwa na masala mfano ya kivita na nini, Allah anamwambia Mtume, raaitahum, utawaona hao jamaa zako, yani yanzuruna ilaika, wanakutazama wewe, taduru a'yunuhum, macho yao yanazunguka, kalladhi yughsha alayhi min almaut, kama mtu ambaye aliozimia kwa kuogopa kifo. Sasa hebu angalia hilo jicho litakuwa jicho la namna gani? Jicho la mtu ambaye kama ataka kuzimia hivi, maanake ni jicho la mtu ambaye tayari ashakata tamaa. Yale yote ambayo alikuwa akiyasema sasa atakiwa aweke katika vitendo, ishakuwa ni shida. Kwa maana hiyo ni wanafiki. Fa idha dhahaba alkhawfu, na hofu itakapowaondokea, salaqukum, anasema Ibn Abbas, jaukum, watakujieni tena, bialsinatin hidad, kwa ndimi kali. Bialsinatin hidad, kwa ndimi kali. Nasema ndimi kali hapa, wanakuja na maneno mazuri, wanakuja na balagha, wanakuja na fasaha na kila kitu. Ashihatan ala alkhair, hao wanakuwa sasa ni mabakhili katika khairi. Ulaika, hao lam yu'minu, bado hawajaamini barabara. Fa ahbata Allahu a'malahum, Allah tabaraka taala ataporomosha matendo yao. Wa kana dhalika ala Allah yasira, na hilo kwa Allah limekuwa ni jambo dogo kabisa. Wa kana dhalika ala Allah yasira. Yahsabuna al-ahzaba, wanayadhania makundi, lam yadhhabu, kwamba bado hayajaondoka. Wayati al-ahzabu, yatakapokuja hayo makundi, yawaddu, wanatamani, lau annahum baduna fil a'rab, la kwamba wao watakuwa pamoja na mabedui huko shamba. Baduna ni ile hali ya kuwa katika maeneo ya mashambani. Kwa hiyo baduna fil a'rab, watakuwa pamoja na mabedui huko mashambani.
Yasaluna an ambaikum, wanauliza kutokana na habari zenu. Walau kanu fikum, na lau kama watakuwa pamoja nanyi, ma qatalu illa qalila, hawatopigana isipokuwa watapigana kidogo sana. Kwa hiyo hapa anazungumzia Allah kwamba wanafiki hata kama pamoja na mtume watatamani makundi yote yaondoke, na kama itatokezea kwamba kuna makundi labda yapo, watatamani kama wangekuwa mashamba huko wanadiscuss tu habari za watu wengine, lakini si wao physically hapo katika battlefield. Ni kama kusema wamekaa pembeni wanasikiza, wanaangalia TV, yani wanapata tu issue za watu zinaendeleaje, kuliko kwamba wao wenyewe sasa ndio wawe katika ule uwanja wenyewe wa mapambano. Kwa hiyo Allah tulinde na sifa ya unafiki. Allah tujaze imani katika nyoyo zetu, atupe subra katika sehemu za mapambano, iwe ni katika jihad, iwe ni katika da'wa, iwe ni katika sabru ya maradhi au shida nyingine mbalimbali. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.